Yako yupi ambao mimi simfahamu?
Kwa hiyo unataka ndugu zangu wote wajue, nianze kukutajia sasa Fatuma, Mwajuma, mtoto wa nani, mtoto wa nani? Mbona upo hivyo wewe?
Baby, ila unachofanya sio sawa. Hem, twende basi tukaongee ndani tuyamalize.
Nimekuaga sijakuaga.
Sio kuniaga, unaniagaje kama hivyo? Mimi sijakubaliana na hilo. Twende tuongee tuyamalize.
Na muda wa kuongea nawe sina, nishakwambia natoka na ningeondoka bila kukuaga.
Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena ni wangu moyo.
Wewe nani kakwambia uchukue simu yangu? Sinaongea na wewe, nani aliyokuambia uchukue simu yangu?
Hii ndo sababu ambayo inakufanyaga mimi nisichike simu yako, si ndio? Huyu nani mnachati naye? Huyu nani?
Binamu yangu.
Huyu binamu yako.
Ndio.
Binamu yako yupi?
Jamani, mpaka nianze kuorodhesha majina, nishakwambia binamu yangu, uelewi au?
Katoto, hizi ndo message za binamu hizi. Hizi ndo message mnazochati na binamu yako hizi.
Bwana, mimi sio mwandishi wa habari, naanza kujielezea. Nishakwambia binamu yangu.
Katoto, hii simu nimeinunua mimi kwanza. Elewa. Afu mimi ni mume wako, sio wara wako. Usiongee na mimi kama unaongea na wara wako, sawa? Huyu ni nani?
Jamani, mume wangu huyo binamu yangu. Hapo.
Binamu yako yupi ambao mimi nilikuja siku hiyo sikumuona? Anaitwa nani?
Si ndo najifunza hapa taratibu taratibu.
Haya bwana.
Sema hapa inabidi nikufanyie mpango hapa. Gesi nahusika hapa.
Hamna bwana. Wala usijali.
Utaki masuala gesi?
Sasa gesi ya nini baby? Kwani sina tosha mkaa?
Ah, hapo ndo ninapokupendea wewe. Unajua mke wangu, sijakosea kuoa. Na katika maisha bora ukosee kujenga nyumba utabomoa kuliko ukosee kuoa. Yaani sijengi picha siku nakuwa natembea kichwa wazi.
Ah, sasa nitaanzaje eti? Mume wangu Muislamu, alafu nitembee kichwa wazi?
Hivi naomba nikuulize swali. Hivi tokea na kujua mimi tokea nakujua sijawahi kuona kichwa wazi. Yaani tokea ufike ka umri fulani hivi. Yaani una miaka mingapi tokea uanze kujifunika ushungi? Maana natamani hata ukiona kichwa chako nje lakini sikioni mpaka tukiwa ndani.
Baby, mi siwezi kabisa. Yaani kukaa kichwa wazi. Kwanza nashangaa dada ambao ni wanavaa vinguo vya ajabu.
Ah, shemeji karibu sana.
Asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani bwana. Hapa ni kwako, ukitaka kwenda chooni wewe kuoga muda wowote. Ukitaka unabonyeza pale ka sabufa kidogo unacheza cheza chura. Na yani ni kifupi, yani nimependa kampani yako.
Asante sana. Nishakaribia na mchangamfu.
Kawaida yangu.
Yaani ni mcheshi, ni mcheshi, mcheshi sana sana. Asante, mimi nimekaribia shemeji yangu.
Shemu usinisifie sana mwenzio, nishawahi kuanguka, nilisifiwaga. Nilianguka mbele za watu.
Kweli. Asante shemeji yangu. Asante sana. Ah, hapana, una vituko sana. Asante shem. Nishakaribia. Na sijajutia kukaa na wewe. Yaani una vituko. Unachekesha jamani.
Eti kumbe unaniona shemu eh?
Sana.
Nimedamsha?
Sana.
Yani shemeji sitaki nyumba ipoe, kifupi yani sitaki nyumba ipoe.
Sawa. Haina shida.
Najua yani wewe ni mwanamke wa peke yako kwenye karune hii. Wanawake wengi mara anabaki kuku, mara anaweka bichi kama Pacome, mara yani fujo fujo tu wanawake, mradi hayo na mbwembwe mara matatu. Lakini wewe kidogo unajistiri, unakaa kwa Mungu.
Kwa hiyo nataka ndugu zangu wote waje kwa shughuli.
Ah? Yaani kila ukigusa simu, kila sehemu unaoenda, kila sehemu unaona simu kwenye maziwa sijui wapi, kumbe ndo uchafu unaoficha. Huu ndo uchafu unaoficha, si ndio? Kwa unakuwa hivyo? Hizi ndo message za binamu hizi. Eh?
Wewe ni namba imeseviwa binamu yangu.
Sawa, ndo message ndo zilizopo humu, message ni za binamu.
Ndiyo binamu.
Ndo message za mapenzi. Mnachati na binamu yako.
Ulituma ushike simu. Mimi nishawahi kushika simu yako. Nishawahi. Hata siku moja, kuna siku hata moja ulionikuta mimi nimekaa humu ndani nikashika simu yako. Eh? Kuna siku nimewahi kushika simu yako, wewe kilichokuponza uchukue simu ni nini?
Katoto. Hivi unaongea na mume wako au na wara wako? Eh? Unaongea na mume wako au na wara wako?
Lakini mume wangu nini jamani mpaka tuanze kupigana?
Wewe. Wewe.
Hii simu na uwezo wa kuipasua sababu kwanza nilinunua mwenyewe. Huyo ni nani niambie?
Nimekwambia binamu yangu, kwani unisikia?
Binamu wako gani?
Binamu yangu.
Jina lake nani?
Mpaka naweza kukutajia jina ujue yote.
Naipasua hii simu. Nitaipasua hii simu. Alafu wewe hivi una nini wewe?
Shemeji.
Kweli kabisa.
Naamini kabisa ndugu yangu amepata jiko.
Kabisa.
Karibu sana.
Sina la ziada kusema tu asante.
Karibu sana shemu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Haina shida.
Sasa sijui nikuletee kinywaji gani?
Mi maji.
Maji.
Maji tu.
Kweli?
Kweli?
Au usijifunge shemu kama kuna vitu unatumia wewe niambie tu.
Hapana.
Ni maji kweli?
Maji tu.
Wewe mzuri tutaendana. Kuna mashemeji walikuwa wanakuja hapa. Oh, unataka kinywaji gani? Mtu anakuja anaagiza double kick. Wewe hashumu joto hili mtu akaagiza double kick. Shemu ndo jua hili mtu double kick si nini vile vibia pombe vile kimoja unalewa.
Double kiki ndo nini kwani?
Wewe hashumu joto hili mtu akaagiza double kick.
Kwa mashemeji wengine hao.
Ni Sasa si kabla hujaja shemu, kwani kuna ubaya?
Wangapi hao?
Alikuwa mmoja tu.
Umesema wengine sio mwingine.
Sasa si nimejumuisha kama na wewe upo ni.
Utanikela, umeanza kuwa muongo.
Hamna shemu. Wewe ngoja nikuletee kinywaji, maji tu ya baridi.
Maji.
Kuna friji linaumiza koo hapa.
Jamani.
Hapa. Dakika 5 nyingi shemu.
Sawa shem.
Shemu unakuja hiyo.
Jamani, hapana. Shem nimepata. Vituko.
Wanatembea vichwa wazi. Mimi nina hofu ya Mungu eti.
Basi nisikudanganye. Kwa ajabu kusikiza mimi bwana, furaha yangu ni kama hivyo ulivyo. Yaani kuna siku kama nitakuona tena unatembea kichwa wazi, ase siku hiyo nakukata kichwa.
Ondoa hofu mume wangu, mimi siwezi, sijalelewa hivyo.
Kweli kabisa.
Baby basi uninunulie baibui na hijabu.
Si nimekwambia mimi, nimekwambia jioni nakuletea.
Kweli sweetie?
Kwani tumekubalianaje? Jioni nakuletea.
Sawa. Maana nakupendaje.
Hujaniambia nikikuletea hilo moja, wiki inayofuata hiyo kuna hela naipata, nataka nikuletee mengine manne. Yaani nataka kila siku nalipiga jipya.
Kweli mume wangu?
Ah, sasa nina shida gani?
Ndio maana nakupendaje.
Sawa. Nikusaidie?
Mimi nitasonga bwana.
Haya.
Alafu tunakula. Yaani mpaka chakula kimeisha.
Hichi wewe umeniambiaje kwani? Si umesema
Wewe ndio unakula sana wewe. Mimi nakula kidogo tu.
nisikize. Wewe unanibadilikia mwanzo uliniambiaje? Uniambia leo tutajifungia ndani hatutoki. Kwa hiyo tupike kabisa, tutakula mchana, tukisikia njaa tunakujisikia njaa, sasa hivi unanibadilikia.
Yaani watu wawili sufuria lote hili.
Tunaweka bajeti moja kwa moja hilo.
Haya.
Yaani wewe unanibadilikia, umesema kabisa tupike moja kwa moja kwa sababu mkaa kuwasha mara sasa hivi sufuria lote hilo.
Nakutania mwaya.
Haya.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu numia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena.
Katoto. Katoto. Unaenda wapi?
Kwa hiyo tulivyoongea ndani ulikopo hujanielewa. Umekuja umenifuata mpaka huku nje ili tuwanufaishe majirani, si ndio?
Haya mambo nayataka wewe.
Nataka mimi kuhusu nini?
Wewe sasa hivi unaenda wapi? Sisi tunaongea afu unanisukuma kabisa unatoka nje. Wewe unayotaka sasa tuje tuongelee mtaani, si ndio?
Jamani, si nimeshakuaga, nimekwambia naondoka naenda kwa binamu yangu.
Huyo binamu yako yupi ambao mimi simfahamu?
Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, Moto za mapenzi zinaniumiza moyo, mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu nani.